Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo. Niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia tena ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo kwa yale mengi ambayo tumeandaa leo kwenye kipindi
Katika ile ambayo tutazungumzia hapa, Purusi anajinadi kwamba atajenga aeroport mbili Uvira na Fizi. Vile vile tena wabunge nao wanasema hautazijenga, tutakutoa, lazima utoke.
Asije akawa hadi msafiri.
Lazima atoke. Ni wabunge hawa wanasema hivyo. Aliingia jana kutoka kwenye alikuwa wakimbizi pia waliingia jana na hivyo hapo kwenye kambi ya K kule Kavimvira wanasubiriwa kupokelewa na ndugu jamaa na marafiki. Pia usalama wazidi kuimarishwa Mikenge, Pwenzero na Kalingi na kote tarafani Fizi. Ndugu yetu Lumumba wa Kongo Michel Kuka aachana na siasa, amesema yeye siasa basi. Tutazungumza hayo yote humu ndani. Pia serikali ya Rwanda yageuka kuelekea Uchina, wamekataa kutumia dola.
Ndiyo.
Hii ni baada ya sanction ambazo ziko zinaongezeka kati ya Chine, kati ya Rwanda na Marekani.
Na Marekani. So, wanataka kutumikisha yuan.
Yuan. Eske Rwanda inaenda faire face na Itazi? Kama Rwanda iko naenda inapotea.
Ni uzee wa PAUL KAGAME, nao uzee unachangia yeye msataka kuparamia zenye
Eske unaweza kuacha Etazini uende Chine? Ah, ngoja tuone. Juu kwa gisi mimi navyoelewa, Etazini hawezi pigana na Chine juu ya Rwanda.
Ndiyo.
Elewa?
Ndiyo.
Chine siko na nani na doseke pale ya kisiwa cha Taiwan.
Ndiyo, Taiwan, ndiyo.
Marekani iko na collaboration na Taiwan.
Ndiyo.
Marekani amewekeza vitu Taiwan. Uchina anashindwa kupiga Taiwan juu ya uwepo wa Marekani Taiwan. Sasa wakati Mchina akitaka Marekani akitaka amkamate KAGAME, unafikiri akimwambia Shino sikiliza na kuachia Taiwan, sawa?
Ndio.
Hebu nipe huyu Mr. Skeleton.
Nipatie Skeleton. Anakamata.
Huyu kama ni rahisi.
Ni biashara itakuwa imemalizika mapema sana.
Mapema. Ama tu akisema okay sawa, mi peke nitamalizana naye. Si dakika chache tu.
Chache sana. Atakamatwa kama Maduro, yeye akuwa ajabu kama Maduro.
Haya, naona KAGAME kabisa anapamba moto. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na kutoka kuanza kupata haya matangazo kila wakati. Haya, tuanze na hizo ambazo uko nazo pale.
Ndio, tuanze na hii ambayo amewasili hiyo jana gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean Jacques Purusi baada ya siku kadhaa, kwa sababu alienda kuanza kwenye 13e sommet ya gouverneur ambayo alikuwa anafanyika huko maeneo na vile vile katika maeneo ya nani ya ilikuwa Bandundu huko kwenye walikuwa wanafanya mazungumzo ya magavana wote, na alikuwa na president wa assemblée provinciale ya Sud Kivu.
Bandundu.
Aliwasili kwa majira ya jioni ambapo alikuwa anakaribishwa.
Baada ya kutoka kule kwenye walikuwa Bandundu, akaenda Kinshasa.
Akaja Tanzania. Kinshasa, kutoka Kinshasa Tanzania.
Kutoka Kinshasa akaja Tanzania.
Tanzania Ndi Bujumbura.
Akaja kula bata Burundi, Bujumbura.
Baada toka Bujumbura ndio anakuja sasa hiyo jana.
Ndo anakuja.
Alikaribishwa na waziri wengi sana wa kijimbo ambao walimkaribisha juu ni masifa tu ya wakosaki wa viongozi na badirisha betu bashaka kamata hiyo kama ni kawaida kwamba wanatakiwa kushinda kwenye jua kumsubiri kiongozi. Na walimsubiri. Baada ya kumsubiri, wakati alifika ndio magari za UNHCR nazo zikafika, kaanza pokea barapatrie bakongomani wenye walikimbiaka vita, kwa sababu hii premier tour walisema kwamba walileta 141 ménages yenye iko composé na 468 réfugiés en provenance ya Burundi, mkambi ya Busuma pamoja na Ruhigi, na zaidi
Inafika 400 combien?
468 réfugiés.
Sasa mbona wanaona ni wako wanachanganya watu? Mara wanatuambia ni 7000, mara wanatuambia 713 nini réfugiés, mara
7000,
Twende.
Ndio yenye gavana alizungumza hiyo 141 ménages yenye iko mu 468 réfugiés.
Anageuza tena.
Akasema wenye walikuwa cible majoritairement ilikuwa ni wa originaire wa Uvira na vile vile Fizi na province ya Tanganyika, ndio wenye walikuwa cible. Juu wamoja watafika hapa wenye wako rapatrié, bana wapewa pesa ndogo ndogo, kila mtu anarudia sehemu yake.
Tanganyika balikimbiaka?
Walikimbiaka ndio, wakimbilia Burundi.
Tanganyika walikimbia na Burundi?
Ndio Tanganyika.
Bakalemi?
Ndio Kalemie walikimbiaka. Sasa hii ndio njoo wakasema na UNHCR na prévoir kufanya retour ya 45,000 Congolais benye bakingaliki tena makambi. Ndio, yani ukipiga hesabu inaweza kuwa ma 7,000 hivi. Plus 45 maana hii 400, hii 141 ménages plus 450 réfugiés inaweza kuwa hiyo ma 7,000 nani réfugiés yenye ilikuwa iko kule Burundi.
Basi jumla ya ba réfugiés Banafika combien 700, combien 500,000 ama 700,000?
Ndio. Inaweza kuwa ma 700,000.
Ma 700,000.
700,000 juu 45,000 ndio yenye ikingaliki ilibakia. Na balisha leta 141 ménages, mais niseme tu unajua wanakuwa na compter nombre ya réfugiés. Ni 468 réfugiés ndio yenye balileta jana.
Réfugiés. Okay.
Juu UNHCR inakuwa na programme ya rapatriement volontaire. Una ukitaka kurudia kwa unarudia, lakini walisema kwamba wanasibili surtout wanafunzi juu mtihani wa serikali unafanyika na wale wafanyakazi wa kazi za kiserikali nao ulikutosha wa wengi sana walikuwa kwa zile makambi walikuwa wanakula njegere mle. Sasa ile yote ilikuwa ni hatua ya gavana kuwapresente mbele ya watangazaji na waandishi habari, akuwaonesha wote, alionyesha shantia wawili, akawapokea mwako frontiere pale, wakapiga naye picha, akasema karibu basi. UNHCR ni watu wa UNHCR, hata pia anasema kila mtu aende kwao, hapana. Wanatakiwa kufika tena kwenye kambi ya pale ya kambi ya Mulongwe, sio ya Mulongwe, aseme ni Mulongwe lakini inaitwa nayo kambi ya Mulongwe. Juu kambi za Mulongwe ziko mbili. Kuna moja yenye iko hapa Uvira pale Kavimvira, na huko kambi nyingine Mulongwe inakalaka kwa maeneo ya Fizi. Zote zinaitwa kambi ya Mulongwe.
Kambi ya Mulongwe ndio kambi ya refugee.
Ndio.
Hii ya Kavimvira ni centre ya K.
Ya K inaitwa Mulongwe, ya inaitwa na Mulongwe.
Ya transit. Haiko kambi.
Ndio.
Unaona?
Unasikia njoo nao waliwaleta pale, wanawaregistre, kila mtu anarudia kwao. Na kufuatana jinsi habari tulizozipata kwamba UNHCR ile prévoir kila mtu mwenye iko na âge avancé, yani uko zaidi ya 30 unapandisha, kila mtu anapewa sasa $50 ya kujisaidia mabesoin zako zote. Hautakuwa tena oh nahitaji munipeleke tena sasa walikuwa wanafanya mabisi zinapeleka kila mtu mwaveni yake zinamwacha. Hapana, itakuwa ni kila mtu anapata sasa $50, unatoka nje, tafutana na gari ujitafute mwenyewe uende kwako.
Kwa hiyo baliona ile manani ya kupeana machakula manini ni charge
Ina gharimu sana. Na chini sasa chini ya 30 wanapatia kila mtu $100. Kama uko jeune wa 18 20 25 ni $100 $100 kila mtu. Walipa nauli yako unajirudilia kwenu.
Kama huko wa Baraka
Wa Baraka huo na wote utapewa hiyo hiyo. Hawakuspecifia sema wewe ulitoka mbali, ni âge tu ndio wanaangalia. 30 zaidi ya 30 ni $150, chini ya 30 ni $100.
Sasa mbona nani watu wa Baraka haya hawa wa Tanganyika nao sio kama wata franga zao tu zitaishia mu transport. Juu si wanakuja na mamizigo, ifo wasafirishe na mizigo. Naona watu walikimbiaga na mizigo yao na mambuzi na magodoro na vitanda
wote na vitanda na makuku zote.
Sasa sio kwamba wata franga zitaishia. Nyingine nini yenye walisema pale watu wa UN?
Niseme tu kwamba walisema kwamba watu watawalibere, kila mtu anaenda kwao, lakini wale wenyewe wako mazone occupées juu mbele ya kurapatrier volontairement unasema kwamba uko maeneo gani. Ikiwa tu utataja maeneo yote kuanzia Sange unapeleka mpaka maeneo, hawatakutosha mle mkambi, Hawakurudishi.
Hawakurudishi.
Na ikiwa kwamba utahitaji kutoka Burundi, wanakuacha pale mkambi ya transit. Juu wanasema kwamba kwa watu wa Kongomani watabakia mwele kambi. Surtout wale wenye wako mazone occupées ndio wanaweza bakia mle.
Donc tu watawatoa kule kukambi ya Busuma juu ya souffrance zilizo kule mateso nini, wabalete hapa karibu karibu.
Ndio. Ndio. Ndio watu wenye ilifanyika na UNHCR kuhusu wakimbizi wa Kongomani ambao walijikuta huko Burundi.
Haya. Purusi anakuja anakutana na motion iko kumeza na anakuja na projet ya kusema atajenga airport Uvira pamoja na Fizi. Eske hizi projet zitaréussir za Purusi? Sio mara kwanza ana prononcer projet, ashazungumza maprojet za mingi, maprojet za pavage, alisema atatia mapave muma route secondaire hizi, muma avenue, mavoiries, ndo hizo hizo, so
Route Espoir, gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini, na niseme hili mwenzangu Rajab, sitakuwa na uoga kuwa nalizungumza.
bikashindikana.
So naona na niseme kulisha kwa tatizo kidogo kwa upande wa cellule ya communication ya gouvernorat. Hii nalisema kama mtangazaji. Kwa sababu gani? So naona sisi tuko watangazaji na tunatakiwa kuleta habari yenye iko sahihi. Na ikiwa iko sahihi, tunatakiwa uruzishe watazamaji na wasikilizaji wa watafuata hizo habari. Kivipi? So naona mfano hii habari za kusema kwamba atatengeneza aéroport ya vyo Uvira na Fizi mbili. Ni ahadi zenye sidhani kwamba kwa upande wangu zikiwa kwamba zinaweza zikatimilika, haiko mwa hizi siku. Ni ahadi yenye anatolewa kwa wananchi ili wapate kwa forest. Kwa wafanya siasa wanaangalia nini inaweza fanya juu ifurahishe wananchi. Ukichia aeroport watu watasema tutakuwa tuna voyage hapa, kutakuwa na tutakuwa na kamata avio tunaenda Kinshasa nini, aeroport itasaidia. Me itakuwa inapoleza hasira ya visirani yenye wananchi wako nayo. Ili nalizungumza kwa nini? Tukipata fursa ya kuonana na gavana wa Kivu ya Kusini, tunahitaji kumuuliza maswali muhimu ya kuhusu hali, kuhusu gestion yake ya jimbo. Cellule ya communication ya gouverneur anakuambiaka non, vous n'êtes pas censé de poser ces questions.
Boss, unajua
Banakuwa kama vile wanakukamata. Oh, kwa upande wetu na ile nayo ni habari. Lakini naambia watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba tulitaka kuuliza swali hii, lakini cellule ya communication ya gouverneur ilitukamata. Na ndio maana sisikii uoga kuizungumza pambele ya mic, kwa sababu hiyo inakuwa inafanyika juu cellule ya communication ya gouverneur kwa sababu vile wenyewe wanapakalaga mafuta. Monsieur le gouverneur, vous venez à peine d'arriver, quel est le message que vous avez à lancer à la population? Nasi atajitapa après le 13e sommet des gouverneurs à Bandundu, je me suis dirigé vers Kinshasa, à Tanzanie, et puis je suis rentré encore avec les réfugiés, tout cela. Anajipakala mafuta na kila wakati anaanziaka kwanza na kuremercier kwanza. Je remercie le président de la République, ndio anaanzaka na ile yote tunazoea kila siku anasemaka vile. Mimi tunatakiwa kumuuliza maswali muhimu.
Est-ce que vraiment Jean-Jacques Purusi hii projet, bon, hii projet ya aéroport za Uvira na Fizi haiko zake?
Na ziko zake ndio.
Ni projet za serikali. Serikali kubwa. Nafikiri gouvernement provincial haikuwa na hizi miradi za hivi, hizi miradi kubwa, na haiko seme wanafanya hivi juu ya kutupenda.
Hapana, ndio.
Ni kutokana na M23 kubloquer Kavumu na kubloquer wapi Goma. Sasa ili kupata facilité ya baadhi ya vitu tunatakiwa tupate airport zingine tofauti na za Goma na za Bukavu. Ndio maana serikali ikasema no, ikaenvisage kwamba tunakuwa tuko na piste yenye iko Malinde. Juu iko kuko sehemu yenye terrain depuis miaka ya zamani.
Ndio. Ndio.
Nasema hapa kutakuwa kutajengiwaga na hapo Uvira pia ima ngambo ya huku chini pia kuko
Kiromoni ama wapi?
Ngambo za nani, kama unaenda bondoni mwa mto Ruzizi
Kiliba kule chini kuko fasi ya kawambi sana, ndio.
Unaona kule.
Ndio.
Sasa wanasema kwamba ile inakuwa iko ukitia aeroport pale Kiliba kule chini kwenye fasi yake iko na Kavunamu kuko na M23.
Si watakuvamia pale mapema sana.
Sio kama ni pona mdomo tu iko inaonekana pale. Sasa vitu kama hivyo ni wanafanya hivi juu ya kujaribu labda kuwatia pressure M23. Sasa Purusi yeye kwa upande wa airport haiko mcompetence yake sana, kwa hiyo hatuwezi mutaxer kwa hili. Kenye yeye tunaweza kumtaxia hapo ni ile lengo 10 za or zenye zinasemekana kwamba alikula, atuambie zilienda wapi, ile milioni 44 na ile milioni 90 ya wazalendo na ile milioni, yani ni mamilioni milioni tu, mamilioni milioni tu zenye inasemekana kwamba zilipotea mu mikono ya Purusi, na vile vile Gestion yake inachukuliwa tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hichi kitendo cha wabunge, wananchi wamepinga. Huko baadhi ya wananchi wamesema no, Purusi hawezi toka, abakie kwanza juu ni Magufuli. Eske ni Magufuli?
Hapana, sio Magufuli.
Ah, kazi zake si nafanya, wanasema ni Magufuli anafanya kazi mzuri.
Ni wale wanatafuta kitu kwake, lakini upande wangu sisi ni Magufuli. Alikuwa Magufuli wa zamani, kwa leo haiko tena Magufuli. Hivi vipi Magufuli alikuwa anafuatilia kazi zenye zinafanyika katika eneo lake. Yeye sikia anazifuatilia. Kazi za barabara hazijamalizika na depo aliendeaka akuyatingizika fasi yote, hakuna hata kwenye linye na bouger. Alisema kwamba hapa tuitia goudron ama nini, hakuna kwenye kuna bouger. Mpaka kisi anarudia, hakuna kwenye kuna bouger. Pourquoi pas usifanye ulifika jana. Leo jana usifanye matravaux za inspection, uende inspecter kazi za barabara kisi zinaendelea.
Biko na nani? RN30 ya kwenda ku frontiere kule biko najenga mtaro nini kanevu.
Hakuna. Na utakuta upande wangu alifika hiyo jana magharibi jioni, utakuta saa 2 ya usiku alikuwa shalala Burundi kama kawaida yake.
Hapa.
Lakini utosha kwamba Magufuli, tusiko sema Magufuli tunaenda pana mtu jina tu kwa sababu tuliona Magufuli fanya vizuri katika nchi ya Tanzania, tu tunataka kumpanga naye Magufuli. Magufuli alikuwa anaingia hata mugari anapima kwanza hii goudron.
Uko na bifu na Purusi.
Eh?
Uko na bifu na Purusi.
Haiko beef. Tunatakiwa uongozi wa nchi unatakiwa uache trasi. Unatakiwa kuacha trasi. Magufuli alikuwa anafuatilia matravaux, alikuwa anaingia hata mukriki anasikia hapa goudron iko sawa, anainspecte goudron, niveau goudron iko haya. Unakutanisha kwamba yeye yuko anafanya kazi lakini hakuna suivi.
Mbona beki yule?
Hakuna suivi. Kama mimi nishakawahi kuona ministre wa infrastructure anaenda fanya inspection ya travail une fois turu tu moja, ndio nishaka muona nani George Kibonge, ministre provincial wa infrastructure, ndio nilimuonaka pale maeneo ya Kiaya. Tena nilikuwa napita tu, nilikuwa najielekeza kwenda fanya mazungumzo na wengine wandugu kule, ndio nikamuona George Kibonge anasimama tu, yuko anaangalia na gari yake, tena kufanya gari yake ya kutosha, akapita naingia mgari yake ajiendee.
Akaondoka zake.
So, unaona kwamba hakuna nafasi kwenye kuna bouger. Sasa pourquoi kuite Magufuli wakati kazi hazifanyi zinahitajika? Unatakiwa kufanya kameme kasura wakati Bukavu itakuwa récupéré, unasema oui, à mon passage ya Uvira il y a eu quand même des travaux zenye zilikuwa ziko concrète.
Yaani mpaka hivi watu wanalaumu kwa nini Sud Kivu tuko na gavana raia. Narudia tena kusema hivi. Unaona Ituri.
Ndio.
Ituri ishakuwa mzuri kuliko zamani.
Na ingine uko nafahamu wenzangu Rajabu Akili Kabonga ni kusema kwamba décision militaire na décision ya un civil binakuwa iko tofauti. Vous savez, militaire anakuwa iko na décision yenye iko applicable, manake ni pale pale tôt ou tard, manake ile ni tulisikia kama mtu alikuwa anasema nani, kuna terme moja kwa tumikisha hivi Mobutu anasema ile ile wakati before ifanyike. Hapana, unakuja umwe barabara hii itakuwa lancée combien de fois? Ilikuwa lancée première fois, tukaona katika goudron kaloko kafanyika tena rai moya.
Deuxième fois
Deuxième fois wanafanya Kilomoni, yeye mwenyewe anaingia mu mashini, mafoto zinapigwa na tunazungumza kwenye habari zetu zinapita habari, lakini après pale hakuna kitu, inaishia pale.
kisha habari.
Quand même parfois aussi kuna kwa terme moja anasemaga kama hatutaki kuogopa washefu, lakini tunatakiwa kuambilisha ukweli, na hii ni kulizungumza ukweli, kwa sababu gavana atatibu kuwa anafanya hatua ya vile umongi isi ba député provinciaux nao waliona hiyo hatua na mpaka kumwandikia ma motion.
Haya, so wengine wanasema kwamba wadepute provinciaux waliwafungia tio yao ya maziwa, walikuwa na katio kama walikuwa wananyonya huko maziwa. Sasa gavana likafunga kali, ndo wanasirika. Kuko retrocession ilikuwa balikuwa ile bapewe $10,000, $10,000 bakapewa $3,000.
Ndio.
Sasa ile ndo wakachukia, kasema je, ulia 10,000 unapata 3,000, haitawezekana. Ndo kwenda sasa kufungua mafaili za gavana kuzitafuta kwenye zilikuwa zinajificha, ndo wanazileta sasa kwamba tutakuwa expose ni hivyo.
Sunajua kuna badéputé bamwe nabo bashaka kwa sabile ba journaliste wanaanza tafuta mapreuves, wanaweka ni makartushi. Shuka huyu hapa akitukosea hivi tutamchomolea makartushi. Sasa ndio hivyo walichomola sasa mapreuves yenye ziko tangible bako sababu ya maître avocat.
Meka kama hajakukosea hautamchomolea, na unajua alifanya makosa.
Ah, tunamwachia, tunamregezea kamba.
Ndio
Lakini kwamba kama akufurahishi na vitu ulikuwa unasubiria, unachomola sasa kartushi.
unasubiria.
Ndio ile Cinderella alizungumza kwamba unakutanisha hata mai yenyewe raia yenyewe uko unapata Uvira Ni mai yenye iko ya kuleta huzuni sana. Mwananchi iko nakunywa mai inafanana sawa vile matu qualité ya mai yenye wako napatia wananchi.
Ni hatari na
Ndio maana utaonyesha ongezeko la magonjwa ya fièvre typhoïde inaongezeka sana Uvira.
Na Uvira mai hapa.
Kolera inakuwa mingi sana. Tunapita tu hapa kwa hospitali generale ma hiyo majana.
Yeah.
Sasa watu wanakuambia kwamba makaa ya kolera inaongezeka kila siku.
Yeah. Swala la Michel Kuka, Lumumba wa Kongo, sportif huyu aliingiaga mu AVC ilikuwa le 17.
Ndio le 17 hapo juzi.
Le 17 hapa juzi akajisajili ndani ya chama cha kisiasa na tulipata maelezo kutoka kwako. Pression yenye alikuwa anawekwa na Didier Mundibu, ministre wa sport et loisir, kuwa ni labda influence yake hivi, lakini kupitia France 24 wakati anahojiwa alisema kila mkongomani ndio iko na haki ya kuchagua chama cha kisiasa na kuingiza kwenye siasa, kwa sababu katiba inaturuhusu hivyo. Na mimi niliingia kwa siasa, ni maamuzi yangu, lakini sasa najikuta napoteza mashabiki
Ndio.
kwamba hata aingie mu politiki na wenye walikuwa wanamsapoti wanamkataa, atafanya nini politiki? Hamna kitu.
Niseme kwamba Michel Kuka alipiga hesabu vibaya sana. Juu Mkongo kila mtu ashakajua kwamba nikitaka utajiri wa mapema sana natakiwa niingie msiasa.
Na pia bakongole bashajua ba politicien ni babumbavu, ni bamwizi, ni ba escroc.
Ndio. Sasa population shakajua hiyo kitu.
Kwa hiyo hawezi muamini tena
Sasa hawatamwamini sana, wanajua kwamba huyu maanake atakuwa anatumia kwa maslahi ya mtu fulani, haiko tena kwa kusema kwamba incarne vision ya Lumumba.
ya mtu fulani ya Haiko patriote tena, huyu anakuwa sasa ni maslahi ya mtu.
Ndio.
Sasa baada ya hayo yote jamaa akasema a mie natoka.
Eske kukuwa neutre ni makosa kwa mwananchi mwenye uko neutre una incarne Lumumba? Pourquoi usikuwe neutre?
Eske hawezi kuwa tu na ni sportive na usiwe ni mwanasiasa? Abiko suko mambo tu wa Leopard.
Ni tamaa kutaka kutajirika mapema sana, bado muda ashatajirika, lakini bado wanakutanisha kwamba kama vile ulisema sasa ulisema tangu mwanzo pale ni influence ya kutosha ilikuwa ya ministre wa sport Didier Budimbu,
Na tena Ile ndio ilimfanya yeye mpaka aende kujadili mwile, yeah.
akapiga hesabu, niko napata mashabiki kupitia mechi yenyewe, nikionyesha ile mkono wangu mstadi, naonyesha ile mkono napata mashabiki. Kama sifanyi kitu kenye ministre wa sport anataka, maanake mimi sitapata bahati tena kwenda kwa Marekani juu ya kufanya.
Na ndo shida hiyo yenye iko pale kwamba kuingiza sport politiki.
Ndio,
Unaona, Didier Mundibu alitaka profiter hiyo occasion ya kumtumikisha Lumumba wa Bakongomani kwa maslahi yake yeye mwenyewe na kumtishia kwamba endapo hata jiadhere mu chama chake hatampeleka Coupe du Monde.
ndio,
Sasa hivi hivi Bakongolesi wanajua hizi taarifa.
ndio,
Tungoje sasa tuone sasa yeye Coupe du Monde ifanyike kisha basi mbebe Lumumba ndio uone gisi batamfanya Didier Mundibu.
atambeba usiku usiku.
Unaona? Tuone kile batafanya juu hivi ni kujaribu kucheza na akili za watu. So niliona amechukua maamuzi mazuri kwa kusema kwamba anaachana na siasa.
Ndio,
Anarudi kwa sababu wenyewe wanampenda ni wananchi na sio chama cha kisiasa ama autorite morale.
ndio.
Na hata kuwe kwa siasa na wananchi washamkataa haina faida,
Juu vyama vya kisiasa kwa leo ishaka kuwa na chef wa parti politique, ndio wanamuitaka autorité morale, na selon logique ya autorité morale Congo, ukikuwa unasimamia parti politique ukikuwa autorité morale, c'est ce qui veut dire vyote venye ukitaka parti bafanye batafanya, hata ilikuwa ni manake hautafuata tena population ilisema nini.
watafanya. Watu wote ni wako.
Ba député wote wale ba politicien wote waliadhérer parti yako watakuwa wanafuata ndio autorité morale alisema nini.
Yeah.
Hata autorité morale ajiadhérer kwa shetani na mtaenda juu ni autorité morale alisema.
Haya, ndo hicho.
Unasikia ile yote ilikuwa ni kitu ambacho kibambasi kingembana Michel Kuka kutokuendelea. Na ni vizuri kisa alifanya ile hatua ya kusema kwenye waandishi wa habari kwamba anaachana yale mambo.
Ameamua kurudi. Kwa hiyo wananchi wamempokea tena kwa moyo mkunjufu Lumumba wetu, shabiki nambari 1 wa timu ya taifa Leopard. Aya, Rwanda na Marekani azi hivi DRC na Marekani tunakubali kupokea sijui ni wafungwa, sijui ni watu wenye wamefukuzwa, sijui ni watu Nasikia kuko mpaka wa Afghanistan wengine wanaleta.
Immigration. Ndio Afghanistan walikuja,
Ah, hawajakuja, wataleta.
wataletwa, lakini habari wa comment wa moja, kwa sababu kuna wamoja wanaweza comment aseme hapo Afghanistan kwa sababu amezoea vita, kwa nini wasilete mashariki mwa Kongo wasaidia kumaliza hiyo vita?
Lakini hawa wa Afghanistan wako ngambo ya Marekani na hawa walisema bwana, sisi tulikubaliana tutaenda United States, kwa nini mtupeleke Kongo?
Ndio,
Si Kongo tutaenda. Walikataa, walisema Kongo hatuendi, tulikubaliana kwamba tutaenda Etazini, na kama tulikubali kupigana ngambo ya Marekani, kuisupport Marekani, kuipatia intelligence na nini, juu tulisema mtatupeleka Etazini.
ndio, ndio,
Haya, kama tupeleke Kongo. Tunasikia wengine wenye walikuja huku wako wanaharisha,
ndio wanaharisha, na wengine wapata mafievre, wengine wakutapika, wengine mamode tete.
unaona, mpaka wanaambiwa bwana, mtazoea tu Kongo, mkifika Kongo mtazoea Kongo ya watu, mtazoea tu hii DRC mtazoea.
Mtazoea tu.
Sasa Rwanda ina tafuta nini au juste? Baada ya sanctions za Kagame kutuingia state na mambo mengine, Rwanda inasema sasa na mimi mtanikoma, anabadili mfumo wake wa silaha, anaanza kununua silaha Uchina, na pia anaelekea kubadilisha currency yake kutoka kwa US dollar mpaka yuan ya Uchina.
Ndio. China. Ndio.
Hii inaleta wasiwasi na inaleta pia changamoto kubwa kwa upande wa Rwanda. Tutegemee utawala wa Kagame unakwenda kuisha
Tunaenda kumalizia kunaenda pia kuhukumu, kwa sababu ukiangalia hata hiyo hatua inaenda fanya U1 ni pesa za wa China.
na China.
Eski watakuwa tayari kuanza tumikisha hizo pesa? Tunaona kwamba ni kutaka tu juu PAUL KAGAME ataenda acha nani nchi ya Rwanda kwenye hali yenyewe, hata Wanyarwanda wenyewe watachukia nchi yao, kwa sababu ni mwenye jifanya kama vile yeye ni mubabe zaidi.
Na wenye Rwanda hivi, eske wenye Rwanda wako na akili ama hawana akili?
Akili wanazo kichwani, ila sasa udikteta wake
Haya, tunaweza kuacha mtu mmoja ni aongoze nchi gisi yeye peke tu anajisikia yeye maamuzi yake yeye na mwendo, nyinyi wote mang'ombe mnafuata huu. Akisema hivi Rwanda bwana.
ni PAUL KAGAME. Unaona PAUL KAGAME alitumikisha udikteta wa nguvu sana Rwanda. Juu yeye selon logique ya PAUL KAGAME, siasa yenye anafanya uko opposant wake, manake amwezi mweshape nulle part au monde, au moins ki utoke mwa hii planète ndio na mweshape. Imaginez quelqu'un mko atumana ba émissaire ba espion baende muya opposant South Africa. Tunaona kama alishaka jitahidi aenda uwa opposant Kenya Nairobi moteli.
Alikuwa anapanga pia kumua Premier Dame Denise Nyakeru.
Unasikia? Unasikia? Ile yote unaona kwamba PAUL KAGAME ashajifanya mubabe sana. Na ndio maana sidhani kwamba utawala wa Donald Trump unaweza kumalizia kabla hajaenda naye kweli.
Antuka hii itanikumbusha ile ya Bill Clinton gisi aliambiaka mzee Laurent Desire Kabila, before I quit utakuwa ushaondoka wewe. Kabla hajaachia madaraka. Alikuwa Bill Clinton nani
Bill Clinton.
ya Bill Clinton. Baada ya ndo akaja George W Bush, Bill Clinton. So ikawa ni hivyo, na Kagame kwenye iko naelekea anapeleka nchi ya Rwanda katika shimo kubwa, kukataa USD, kutumia yuan ya Uchina, kupinga kabisa kwamba sitatoa wanajeshi wangu Kongo. Ni kauli ambazo Trump alisema hizi kauli ngoja kwa niende niziangalie upya, tutafakari. Sanctions zimekuja zingine, sanctions nzito ambazo Marekani imekata msaada wake wa takriban milioni 170 na ushe hivi ambao anatoa kila mwaka kwa nchi ya Rwanda, na vile vile ushirikiano wa karibu, manunuzi ya silaha, mafunzo ya wanajeshi, opportunities, zile zote zimepigwa marufuku. Hakuna tena Rwanda kushiriki katika makongamano makubwa ya kimataifa.
Ndio.
So Rwanda inajikuta iko isolé. Hii yote ni kwa sababu ya akili tu ya mtu mmoja PAUL KAGAME, na hizi masanctions zote ambazo ziko zinaenda ndo zitaifanya Rwanda ikuwe contre. Ushaona ile mtu ana bon mwache gisiko mais avec hivi tu itamfanya apige magoti.
Ndio hiki ambacho serikali ya USA imefanya na Congo. Rwanda itapiga magoti tu. Wanasema Waswahili, adui muombe njaa. Hata kama atakuwa shujaa vipi, ataweka mikono juu.
Ataweka mikono juu.
Na kuhusiana na wakimbizi hawa wafukuzwaji, sijui tutumie Kiswahili kama hiki, kwamba wamefukuzwa Marekani kuja Kongo. Serikali ya Kongo inasema iko tayari kuwapokea kwa muda na itakana kwa muda, lakini pia kuko ma contradiction hapa. Tulimsikia waziri mkuu anatatarika, haelewi nini kinaendelea.
Ndio.
Bunge nayo pia haijapewa taarifa kamili, na wao wanasema si hatujui.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiria sasa ripoti kamili inatarajiwa kuingia bungeni, wabunge waambiwe, ndo tutajua watakaa kwa muda gani. Lakini pia mimi binafsi swala la kuwakubalia Marekani kuwapokea hao watu lipo kwenye mikakati. Unaona tuko na lengo la kumwangusha Kagame.
Ndio.
Na hii projet hii ilikuwa ni projet iende kwa Kagame.
Ndio.
Elewa. Na alikuwa shapokea kwa mikono miwili. Leo Kagame anamfungulia mashtaka Uingereza juu ya hii projet.
Ndio.
Sasa si tukampokonya nayo mdomoni. Na lengo letu ni kuangusha utawala wa Kagame. Kwa hiyo tuipe kwa serikali macho, hata wakituletea nani Al-Qaeda.
Al-Qaeda Wapokeeni kwanza.
Wakuye. Wapokee, tutawapeleka Ituri kule na huku kwetu watakia baba basakajani na M23. Lakini kwa upande wa Marekani inapigana sana na waterroristi na haiwezi kudili na Al-Qaeda ama IS kwa sababu wale ni wahalifu wakubwa. Hawa ni wa Pakistan, licha kwamba ni Waarabu wa Pakistan, wa Afghanistan, wa nani, licha kwamba ni Waarabu, lakini sio Waarabu wote ndo wako na mlengo wa IS ama Al-Qaeda.
Ndiyo.
Wengine wapo kabisa katika koze kubwa na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa dunia na ustawi wa dunia. Haya, tunaishia hapo.